Na baada ya kupata matokeo ya kusuasua mwaka uliopita, timu ya kinadada ya mchezo ya voliboli kumradhi, wana ari ya kumakinika vyema katika michuano ya kimataifa almaarufu kama Grand Prix ambayo itakayoandaliwa nchini Bulgaria. Timu hii inatarajiwa kurejesha hadhi yao, na kwa vyovyote vile mkufunzi wao David Lunga'o ana imani kuwa timu hiyo itafanya vyema.
Chini ya ukufunzi wa David Lunga'o, timu ya voliboli ya kinadada wa Kenya wanajiandaa kutamba kwenye awamu ya 11 ya michuano ya kimataifa almaarufu kama World Grand Prix. Timu ya Algeria pamoja na wasichana wa nyumbani watakuwa wakiwakilisha Africa kwenye kipute ambacho mabinti wa Kenya wanatarajiwa kutamba.
Tunataraji kwamba safari hii kutakuwa na matokeo ambayo yatakuwa ya kuridhisha.
Tuko sawa na tumejitayarisha vizuri, tunangoja kucheza tu.
Kati ya wachezaji 12 watakaokuwa wakiipeperusha bendera ya Kenya ni chipukizi Edith Wisa pamoja na Noel Murambi watakaokuwa wakishiriki kwenye michuano ya haiba kubwa kwa mara ya kwanza. Wawili hawa wanatarajiwa kuwa msingi kwa timu ya Kenya siku za usoni.
Ukijipa hiyo courage, unapata kila kitu inawezekana, hakuna kitu yenye haiwezekani, bora utie bidii na uwe na discipline kwa coaches na kila mtu.
Sisi old players tunaelekea kutoka sasa, lazima bond old na young, ndio tukitoka tutawacha hawa kama wameshashika moto.
Kikosi hiki ni dira itakayotumika kuchagua wachezaji watakaoiwakilisha Kenya siku zijazo.
Tunaangazia mashindano ya All African Games mwaka ujao na Olympics ya 2016. Hivyo ndio maana tukaweza kuwajumlisha wachezaji wachanga kwenye timu ili waweze kupata nafasi ya kupata ile uzoefu katika mashindano haya.
Kenya imeorodheshwa katika kundi Pa pamoja na Algeria, Mexico na Bulgaria. Litalazimika kutoa ushindi ili kufuzu kwa awamu ya pili. Kwa muda sasa, matokeo ya kinadada wa timu ya voliboli yamekuwa yakisuasua. Hata hivyo, sasa kinadada wana ari ya kufanisi na wanataka kufanya hivyo katika michuano yao ijayo. Moses Wahisi, KTN Michezo.